Moja ya tabia ambazo huwa nasisitiza watu wa develop, hasa watu wenye changamoto ya pressure na wanataka kupona pressure kupitia lishe, watu wenye kisukari wanaotaka kupona kisukari kupitia lishe, watu wenye matatizo ya moyo wanaotaka kupona hayo matatizo kupitia lishe, watu wenye changamoto ya uzito mkubwa wanaotaka kupunguza huo uzito kupitia lishe ama diet. Japo ni ukweli usiopingika kwamba hakuna dawa ya kutibu haya magonjwa yote niliyoyataja isipokuwa lishe. Japo siku hizi watu wanafanya mkato, kuna njia za mkato, mtu ataenda atatafuta kidonge cha pressure, atatafuta insulini, ile sindano ya insulini. Sawa, hivyo vyote huwa vinapunguza dalili, lakini sio kutibu chanzo cha tatizo. Kwa hiyo ndio maana unaona magonjwa haya yanaendelea kuua watu kila kukicha, kwa sababu watu wanahangaika na kupambana na dalili tu, lakini kwenye mzizi hawaendi. Na mzizi wa magonjwa haya ni lishe mbovu. Kwa hiyo kama unahitaji yaondoke kwako mazima, unatakiwa ubadilishe lishe yako. Sasa plani lishe ambayo habit ambayo unatakiwa udevelop ama tabia ambayo unatakiwa udevelop kama wewe una kati haya magonjwa niliyoyataja na unahitaji kupona kupitia lishe, unatakiwa udevelop habit moja ya kuacha kula mara kwa mara. Develop hiyo habit, tengeneza tabia ya kutokula mara kwa mara, hususani kama umri wako umeshafika 30 na kuendelea, yani hutakiwi kula mara kwa mara, kwa sababu unapokula mara kwa mara unachosha tumbo lako, unachosha figo zako, unachosha kongosho lako, kwa sababu unapoweka chakula tu tumboni lazima kongosho iwe active kutengeneza homoni ya insulin, lazima figo ziwe active kuchuja, lazima viungo vya mwili vingi, tumbo liwe active. Kwa unapokula mara kwa mara, manake unachosha hizo ogani. Mwisho wa siku ogani hizo zinashindwa kufanya kazi vizuri. Ndio mwanzo wa kisukari, ndio mwanzo wa pressure, ndio mwanzo wa uzito mkubwa, ndio mwanzo wa magonjwa mengi ya lishe, madonda ya tumbo na kadhalika. Sasa unatakiwa utengeneze habiti ya kuacha kula mara kwa mara. Sasa na leo nitakupa formula hii uitumie. Hii formula itakusaidia uweze kukaa muda mrefu bila kuhisi njaa na bado mwili wako utaendelea kuwa na nguvu ya kutosha. Katika sahani yako unatakiwa uhakikishe kuna 70% mpaka 80% za vyakula vya mafuta mazuri. Alafu uhakikishe kuna 15% mpaka 20% za vyakula vya protini, na uhakikishe kuna asilimia 10, tuseme 5 mpaka 10 za mboga mboga za majani zenye wanga kidogo. Alafu uhakikishe kwenye sahani yako kuna 0% ya vyakula vya carbohydrate. Kwa hiyo vyakula vya wanga achana navyo kabisa. Vyakula vya wanga na sukari achana navyo kabisa. Tengeneza habiti hii. Tengeneza tabia ya kutokula wali, kutokula ugali, kutokula tambi, kutokula chapati, kutokula mandazi, kutokula mikate. Tengeneza tabia hiyo. Tengeneza tabia ya kutokunywa soda, energy drink, kutokula matunda yenye sukari nyingi, fresh juice, bia na kadhalika, asali. Tengeneza tabia ya kutokula hivyo vyakula, ila jenga tabia ya kula vyakula vya mafuta kwa wingi, kula vyakula vya protini kawaida, alafu kula vyakula vya wanga zero, na kula vyakula vya mboga za majani zenye wanga kidogo, asilimia chache sana, 5% tunasema. Na hii tunaita keto diet. Hii itakusaidia kwa sababu moja. Gramu moja ya carbohydrate ina uwezo wa kuzalisha kalori 4. Kalori ni nishati inayozalishwa na chakula ndani ya mwili. Kwa unapokula vyakula vya wanga, gramu moja inazalisha kalori 4. Unapokula protini na yenyewe gramu moja inazalisha kalori 4. Lakini mafuta gramu moja inazalisha kalori 9. Kwa maana yake mafuta yana uwezo wa kuzalisha energy nyingi zaidi ya carbohydrate ndani ya mwili. Kwa hiyo kama unahitaji kukaa muda mrefu bila kuhisi njaa, hiki ndio chakula unachotakiwa kukizingatia kwa asilimia kubwa. Mafuta, kula mafuta, kula parachichi za kutosha, kula mayai kwa sababu yana mafuta, kula samaki kwa sababu ndani mwake kuna protini na kuna mafuta ndani yake. Tumia mafuta ya mzeituni kwenye kupikia, tumia mafuta ya nazi kupikia, kwa sababu gramu moja ya mafuta ya nazi yanakupa energy kubwa sana. Na kwa utafiti wangu niliofanya, kama wewe una kuanzia kilo 60 mpaka 75, kuanzia kilo 50 mpaka 75, kama unahitaji kukaa masaa 12 bila kuhisi njaa, kula gramu 60 mpaka 70 za mafuta. Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu, parachichi moja kubwa lina gramu 20 za mafuta. Mayai mawili yana gramu 15 za mafuta. Ukienda kwenye samaki zina gramu kama 10, kitu kama hicho. Ngoja ni cheki hapa, samaki. Vipande viwili vya samaki, samaki ana gramu 15. Alafu ukienda kwenye kijiko kimoja cha mafuta ya mzeituni ukikitumia kwenye lishe yako kina gramu 14. Kwa hiyo unatafuta vyakula ambavyo ukijumlisha gramu zote mafuta yatakuja gramu 60 mpaka 70. Ukiweka na mboga za majani, ukaweka na maji ya kunywa, tayari unakuta una uwezo wa kukaa muda mrefu bila kuhisi njaa. Ukijenga huu utaratibu wa kula hivi, presha itakaa mbali na wewe, kisukari itakaa mbali na wewe, madonda ya tumbo yatakaa mbali na wewe, uzito mkubwa utakaa mbali na wewe, yani magonjwa mengi yatakaa mbali na wewe, kwa sababu mafuta huwa yanakaa muda mrefu ndani ya tumbo. Mafuta huwa yanakaa muda mrefu ndani ya tumbo. Kwa hiyo huwa hayaingii kwenye damu haraka kama wanga, hayaingii kwenye damu haraka kama wanga. Kwa hivyo nishati yake huwa inaenda taratibu taratibu, inapungua taratibu. Kwa hiyo kama inapungua taratibu, wewe unaweza kukaa muda mrefu bila kuhisi njaa. Lakini mafuta huwa yanaamsha homoni ya kushiba ambayo inaitwa leptin hormone. Hii leptin ikishakuwa activated huwa inauambia ubongo kwamba nimetosheka na chakula, na huwa inazuia kutamani kula mara kwa mara. Kwa hiyo kama unahitaji kuishi maisha ya kula vyakula bora na kwa afya, zingatia haya. Usisahau kusubscribe channel hii na usisahau kukomenti na kushare kwa watu wengi zaidi, ili ujumbe huu wafikie watu wengi. Najua watu wengi wanatamani kupona maradhi haya, wanatamani kupungua uzito, lakini hawajapata mwongozo sahihi.